Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni ripota wako wa nguvu Machupa TZA. Mkuu wa mkoa wa Tanga Adam Kigoma Malima ametaka madiwani kupata uelewa wa hoja za ukaguzi wa nje CAG na maagizo ya kamati ya bunge ili kuzishauri halmashauri zao na kuhakikisha wanazisimamia vyema katika matumizi ya fedha na ukusanyaji wa mapato. Mkuu wa mkoa Malima ameyasema hayo katika baraza maalum la kujadili ripoti hizo za ukaguzi wa nje za CAG na maagizo ya kamati ya bunge katika halmashauri ya wilaya ya Korogwe vijijini wilayani Korogwe mkoani Tanga.
Tumekataa taarifa ya madiwani kwa sababu hatukuielewa. Hoja zenye ubabaishaji zilikuwa nyingi mno. Na ninaposema hivi nataka mkumbuke kwamba ninazungumza na nyinyi, nikiwatazama nyinyi naona kwamba umati mzima wa Korogwe vijijini uko mbele yangu. Kwa hiyo sikatai kwa sababu nyinyi mpo, nakataa kwa sababu wale wananchi wote ambao nimetumwa mimi kuangalia maslahi yao ya kiuchumi, kuangalia maendeleo yao, kuangalia ustawi wao kama mkuu wa mkoa, nikikubali uozo nitakuwa sijawatendea haki. Sasa kwenye jambo hili, kwenye taarifa hizi huku mwishoni kabisa kabisa kwenye utaratibu tutakaokuwa tunaenda nao, tunaenda na maelezo ya hoja, mapendekezo, majibu ya management, maoni ya mkaguzi, alafu tunaenda maoni ya kamati ya ukaguzi, tunaenda maoni ya kamati ya fedha na uchumi ya halmashauri, mwisho kuna maoni ya baraza. Sasa hapa kwenye hii nimeona hata maandalizi ya hii document ni hafifu kiasi, nimeshayaona. Hichi kipande cha maoni ya baraza hapa ndio kipande muhimu kuliko chote kwenye hii document. Hichi kikao ni maoni yenu. Kwa hiyo hapa panatarajiwa, mmeona ndio, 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 ndio. Hatufanye kazi hiyo. Nataka niichambue hoja, niwaulizeni. Hivi nyinyi madiwani mnaelewa hapa tunafanya nini? Mnaelewa hapa kimeandikwa nini? Kama nikiona nikikutazama kwenye macho yenu nikisema sielewi na muamsha CAG. Wewe mwenye hoja yako uliona hapa pana shida, tuambie pana nini? Sema. Kwa hiyo matarajio yangu ni kwamba tutapitia hoja zote hizi moja moja, hata tukikaa hapa muda gani, tuifanye kazi tuliyotumwa. Na kama kwenye halmashauri hii tunaona labda kwamba tufanye kazi hii kwa muda nusu saa, basi hapa hapa tu tuseme tumeiona alafu tuondoke.